Bila wewe siwezi mama yangu. Mungu hata mdomo wako. Sema tu kitu mama yangu.
Mimi nitegemea yote haya yangepona, lakini Mungu kaamua kunichukulia lulu yangu mimi. Mungu kaamua kunichukulia dhahabu yangu Jedi.
Basi basi.
Unajua ametumia gharama kiasi gani hadi kuja kwenye msiba? Unajua ameacha mambo yao mangapi hadi kuamua kuja kwenye msiba? Alafu wewe unawafukuza. Tena umewafukuza kama mbwa. Ni nani ambaye amekupa hayo mamlaka? Mwanaume mwenzio.
Koma wewe. Mume wangu hana mambo ya kike. Mwenye mambo ya kike ni wewe hapo. Na ndio maana mpaka sasa huna hata mtoto wa kusingiziwa. Dada, kwani umeniacha mimi dada? Hapana, kwani umeniacha mimi? Dadangu ameteseka sana pale kitandani. Dadangu ameugua muda mrefu, mimi nitegemea angepona. Lakini kweli Mungu ameamua kunifanyia nini Mungu? Hapana. Kweli Mungu fundi. Hapana. Dada, mimi naacha na mote, mimi nitamwambia nini mimi dadangu? Hapana. Mume wangu. Dadangu ndo alikuwa kama baba kwangu. Dadangu ndo alikuwa kama mama kwangu. Ameniacha mapenzi yote kama vile na ameniza kwa uchungu. Hapana, Mungu ameamua kunifanyia nini mimi? Kwani Mungu ameamua kunikatili mimi haraka hivi? Hapana. Hapana, mume wangu, hapana, hapana.
Asante, nikopo naomba viungo, naomba ndizi mbivu, nyanya, kitunguu na bamia na ngoko. Naomba chenji.
Afadhali hata nimekuona za siku jamani.
Ah, salama, niambie.
Safi. Yaani afadhali hata nimekuona.
Niambie.
Hivi umepata taarifa ya msiba?
Msiba upi tena?
Mama nani, dada Joyce kafariki.
Joyce yupi huyo?
Huyu mama Mode.
Mama Mode ninayemjua mimi au mwingine?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Hivi unajua yule dada ameteseka sana.
Sana.
Kateseka takriban miaka 2.
Yaani sana ameteseka. Mwache tu Mungu akampumzishe huko aliko.
Basi sawa, nadhani tutajumuika pamoja huko.
Jaki, una nini Jaki? Jaki. Jaki. We Jaki, una nini? Jaki. Jaki.
We Jaki. Jaki niambie Jaki. Jaki.
Mode rafiki yangu, mama yako amekufa.
Mamangu hawezi kufa.
We Jaki. We Jaki. Mwenzako anakimbia nini? Jaki. Unalia nini?
Dada,
Una nini?
mama yake Mode amekufa.
Hizo taarifa umezipata wapi?
Wakati niko gengeni nanunua vitu, alipita yule dada bonge, yule mwenye nywele ndefu, akakutana na yule kaka mweupe anayejengaga hapo chini, akamwambia unaenda wapi? Akisema kuna msiba. Akasema mama yake Mode amekufa.
Chukua mfuko ingiza ndani.
Pole sana Sara, usilie hivyo lakini ukilia hivyo unamnyong'onyeza marehemu huko alipo. Nyamaza Sara, kumbuka hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa.
Inaniuma sana. Inaniuma Feti.
Naelewa, naelewa,
Joyce alikuwa kama mama kwangu. Joyce alikuwa kama baba kwangu. Amenilea mimi yule kama mimi mtoto wake. Amenipa mapenzi yote mimi. Dadangu ameumwa sana. Dadangu ameteseka mno. Mimi nitegemea yote haya angepona. Lakini Mungu kaamua kunichukulia lulu yangu mimi.
naelewa.
Mungu kaamua kunichukulia dhahabu yangu Jedi.
Basi basi,
Ndugu zangu, cha msingi mimi nadhani kesho tuwatangazie watu kuwa saa 8 ni mazishi na tutazika kule kwenye kiwanja chetu ambako wazazi wetu wamezikwa.
unatakiwa ujikaze Sara.
Hivyo wanaume, naombeni mnisaidie kwamba kesho mapema itabidi twende kuchimba kaburi.
Sara, najua unaumia,
Nitaikaza, lakini inauma. Inauma Feti, inauma.
najua jinsi gani unajisikia, lakini hakuna namna, wapaswa kuwa jasiri tu.
Dadangu mimi, dadangu ameniacha mimi mwenyewe. Nani atakuwa mshauri wangu mimi? Mtambuka mimi.
Usijali, usijali,
Na kwa upande wa wanawake, dada Meli, naomba watangazie wanawake wenzako kuwa kesho mapema wawahi kwa ajili ya maandalizi ya mapishi, ili wataokuja kuzika wapate chochote kitu.
unatakiwa ujikaze Sara.
Sawa.
Nimekuelewa shemeji, ila kwa upande wangu ili jambo la mazishi naona linafanywa haraka sana, watu hawana hata muda wa kuomboleza. Ushauri wangu tusogeze siku, angalau kesho kutwa ndo tufanye mazishi, au unasemaje shemeji?
Shemeji, sipingani na wewe, tupo hapa kwa ajili ya kujenga na kufanikisha hili swala la mazishi, ila tukumbuke kwamba maiti ipo ndani. Kama tungekuwa kule mjini ingekuwa ni rahisi sana, maana tungeipeleka maiti hospitalini na ingepelekwa kwenye friji, alafu ila kwa hapa kijijini ni vigumu sana, kwa sababu na kipindi hiki cha joto maiti itaharibika.
Mimi nadhani kila mmoja yupo sawa kwa upande wake. Ila na mimi ushauri wangu kwa kuzika kesho tutakuwa tumewaisha sana. Na kuhusu mwili kuharibika, ile miti ya mibono bado ipo. Maiti akioshewa ile miti, ana uwezo kukaa siku 5 pasina mwili kuharibika.
Hivyo ni bora twende bondeni tukafate ile miti ili aje kuosha nayo ili maiti isiharibike. Au mnasemaje?
Vizuri kabisa.
Hata mimi naunga mkono wazo la Fredi kwamba tukafate ile miti kwa ajili ya kuzuia mwili kuoza kwa haraka, maana marehemu alikuwa na marafiki wengine wapo mbali, kwa kesho kuja kwa hii mazishi itashindikana. Hivyo naunga mkono wazo la Fredi.
Dadangu alikuwa kimbilio langu mimi. Dadangu alikuwa kama kitu changu mimi.
Imetosha sasa, imetosha.
Dadangu mimi.
Nyamaza.
Usilie, mamako hajafa.
Mimi naona mnaongea vitu ambavyo hamna uhakika navyo, na pia hamjui madhara ya hiyo maiti kuozea humo ndani, na hata hiyo miti ambayo mnaizungumzia ilishatumika tangu enzi za mababu, na kwa sasa hiyo miti imebaki jina tu. Unaweza ukaoshea mwili pia bado ukaharibika. Hivyo ni vyema mwili ukazikwa kwa haraka, kwa sababu marehemu ameteseka sana, ameumwa kwa muda mrefu, na pia inawezekana kuwa kwamba mwili wake umeanza kuharibika kwa muda mrefu. Hivyo mimi naungana na swala la Lazaro kwamba kesho mazishi yafanyike. Au
Mdogo mama, mdogo mama.
Mode.
Mama mdogo.
Tulia Mode mwanangu, tulia.
Tulia mwanangu, usilie mwanangu Mode.
Mdogo mama.
Nyamaza.
Mama sikuniacha mimi mdogo mimi.
Mode mwanangu, mamako hatupo naye kimwili, lakini kiroho tupo naye. Nyamaza.
Mwanangu usilie.
Jamani, mbona mnakuwa hivyo jamani?
Ndugu zangu, samahani, nakuja.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Jikaze mtoto wangu, jikaze Mode.
Mama ameniacha mwenyewe.
Nyamazeni jamani, mbona mnakuwa hivyo jamani?
Sasa msiondoke, naomba mnisubiri hapa, narejea.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Jikaze mtoto wangu, jikaze Mode.